Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kundi kubwa la wanyama aina ya fisi limejeruhi watu watano sehemu mbalimbali za miili yao katika kata za Nyandekwa na Kilango, halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga, wakati wakijaribu kupambana na fisi hao waliovamia makazi ya watu. Diwani wa kata ya Kilango Peter Emmanuel amesema tukio hilo limetokea usiku kuamkia Aprili 28 mwaka 2019, ambapo majeruhi watatu hali zao bado hazijaimarika na wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Kahama, na kwamba wananchi katika maeneo hayo wamejawa na hali ya wasiwasi. Wakizungumza wakati wamelazwa katika hospitali ya mji wa Kahama, baadhi ya majeruhi wameiomba serikali kudhibiti fisi hao, kwani wanaweza kuleta madhara makubwa kwa wananchi na kwamba wamekuwa wakipambana nao mara kwa mara. Afisa maliasili wa halmashauri ya mji wa Kahama Thomas Manumbu amesema tatizo la fisi kuvamia makazi ya watu bado lipo kwa wingi katika kata za pembezoni tangu mwezi wa pili mwaka huu, huku akiwataka wananchi kuchukua tahadhari wakati serikali inaendelea kupambana na fisi hao. Kwa upande wake, mhifadhi wa wanyama Tanzania TAWA wilaya ya Kahama Mapanya Karuto amewataka wananchi kutumia tochi nyakati za usiku na kwamba waondokane na imani za kishirikina dhidi ya uwepo wa fisi hao. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zinapotufikia. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kundi kubwa la wanyama aina ya fisi limejeruhi watu watano sehemu mbalimbali za miili yao katika kata za Nyandekwa na Kilango, halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga, wakati wakijaribu kupambana na fisi hao waliovamia makazi ya watu. Diwani wa kata ya Kilango Peter Emmanuel amesema tukio hilo limetokea usiku kuamkia Aprili 28 mwaka 2019, ambapo majeruhi watatu hali zao bado hazijaimarika na wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mji wa Kahama, na kwamba wananchi katika maeneo hayo wamejawa na hali ya wasiwasi. Wakizungumza wakati wamelazwa katika hospitali ya mji wa Kahama, baadhi ya majeruhi wameiomba serikali kudhibiti fisi hao, kwani wanaweza kuleta madhara makubwa kwa wananchi na kwamba wamekuwa wakipambana nao mara kwa mara. Afisa maliasili wa halmashauri ya mji wa Kahama Thomas Manumbu amesema tatizo la fisi kuvamia makazi ya watu bado lipo kwa wingi katika kata za pembezoni tangu mwezi wa pili mwaka huu, huku akiwataka wananchi kuchukua tahadhari wakati serikali inaendelea kupambana na fisi hao. Kwa upande wake, mhifadhi wa wanyama Tanzania TAWA wilaya ya Kahama Mapanya Karuto amewataka wananchi kutumia tochi nyakati za usiku na kwamba waondokane na imani za kishirikina dhidi ya uwepo wa fisi hao. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zinapotufikia.